Masagara bwana, unajua mko na game.
Game gani tena jameni?
Man United na West Ham.
Man U ina wao sasa hivi wanataka kupatia West Ham jameni surely. Si unajua vile streak tulianza mpya. Streak ilianzishwa mpya. Mpaka Makweta ni si Pakweta, ni Makweta Mapakweta. Pakweta ameepa game.
Pakweta.
Juu anajua Manchester United hapo Old Trafford. Kutoa points si rahisi. Kutoa points uliza Chelsea wanakuambia hata wanajiita World Champions. Hapo si rahisi, na sasa tuko sawa. Tukienda kwenu ni kukumaliza hapo, ukikuja huku ni kukumaliza hapa. Nataka niwaambie Manchester sasa kupigwa. Labda tupigwe tu nyongolo. Nilikwambia sasa hizi bwana timu iko sawa Nenjega. Unaona zaki sasa hii? Na niliambia watu game ya West Ham na Manchester United, watch kama uko na bulletproof. Zaki ndio sasa ana shoot ni oli. Si ndio? Si ana shoot kile anataka. Alafu kijana Mount. Si ameamuka. Alafu nataka kumwambia Cunha amerudi. Na nimesikia anataka bao ngapi?
Kudengli.
Bao ngapi?
Mbili.
Zake. Si ati tunawin na mbili.
Zake.
Naona hiyo game ikiisha 4-0. 4-0. Tunataka kuwin mpaka kama kienda sana ni 20. Tunyamaze tu draw. Tuendelee mpaka ligi ishe. Ni mbaya.
West Ham ukasema itaipiga Man U mangapi?
Mawili nunge.
Ungali tu pale kwa mawili nunge. Baruku.
Naam.
Kweli West Ham ikipiga Man U 2-0.
Ndio.
Hatusidanganyane. Nafikiri itakuwa ndo siku yangu ya mwisho kufanya kazi hapa.
Ala.
Yani ona kama ikitokea West Ham ipige Man U 2-0. Kazi yangu na Aaron Thoya.
Sasa naulizaje? Naomba zime mic niwaulize.
Zima mic. Hiyo sahali. Hiyo sahali, wacheni niwaambie. Zimeni mic niwaambie.
Yule anakwenda wizara.
Mbeumo. Leo msituangushe. Nimecheka watu wa Chelsea sana. Sitaki aibu.
Usijali bro, leo tunapiga mtu vibaya.
Tambla. Tambla, unaenda wapi na tuko na game?
Game gani hiyo jameni?
Kuna game ya Man U.
Na nani?
Na West Ham.
Hapo Old Trafford.
Kwani hujasikia?
Si Matheus Cunha amerudi. Si Matheus Cunha amerudi. Ako fully fit. Mason Mount ako fully fit. Lisandro Martinez amerudi. Na kwanza Lisandro Martinez anasema lazima afunge. Sasa Manchester hatupigwi. Sasa hata mahakama inaogopa kutufunga, alafu ndo uniambia ati West Ham. West Ham kitu gani? Sasa Manchester hata shida ni Senne Lammens. Senne Lammens hata kufungwa afungwi. Ati nani atafunga kwanza Senne Lammens hapo?
Uogopi Soucek?
Nani Senne Lammens yako ndani? Ule afungwi. Hata penalty lazima urudie. Hata penalty yenyewe lazima urudie. Sasa Manchester ipigwi, sasa ni Old Trafford. Old Trafford huwezi toa point. Sasa Manchester sasa hii mpya hii Manchester sasa hii shida hata shida hawajui ni gani. Ni kuattack na kuua. Sasa Manchester ni mkidi mkidi. Sasa Manchester ni kitu moto moto.
Yaani umesahau Wan-Bissaka ako huko defense.
Wan-Bissaka ni ndugu yetu. Hata anajua Manchester sasa ni mbaya. Anajua sasa Manchester ni mbaya. Kuna Bryan Mbeumo hajafunga kutoka juzi. Si Bryan Mbeumo hajafunga? Ama Diallo si hajafunga? Si huko nyuma kuna Matthijs de Ligt. Si tuko na Leny Yoro, tuko na Luke Shaw, unaona mambo alifanya juzi. Nataka kuambia hivi mchill, mrelax juu sasa Manchester ipigwe. Anyway, nataka kuambia hivi pray for West Ham. Itakuwa mbaya, itakuwa mbaya. Sasa Manchester ya sasa hii, Manchester sasa hii moja hii ati tupigwe na West Ham. West Ham gani? Sasa mtulie Manchester, hata we are coming on top of the table. Tunakuja hapo juu na ubaya. Tunakuja hapo juu pole pole. Itakuwa mbaya? Itakuwa mbaya. Shida ni hatujui sisi.
Tuje tu watch game bwana.
Halo, Leo ni siku njema kazi ya Manchester United. Ni timu gani hii? Friends of West Ham. Man U na wewe. Man U nataka mkimbizana na Chelsea, timu ya upuzi kama nyinyi. Leo tunakaza. Wewe. Chelsea tuna wewe Manchester City kila siku. Man U timu gani?
Na sisi West Ham tunataka tu kuambia tu moja kama ya last season. Yaani moja tu kama ya last season. Hii mwezi tumesema hii mwezi ya sherehe tunataka watu wengine wasikuwe na sherehe, wasikuwe na starehe na wasikuwe hata na raha. Yaani West Ham tu moja kama ya last season. Kama ile tu 2-1 ile copyright kama ile 2-1 hivyo tu Bowen kama ile 2-1 Bissaka kama ile ile 2-1. Yaani pia season mfanye tu kitu kama ile last season. Unajua tunasumbuliwa sana. Sisi tuko huku juu lakini tunapigiwa makelele mpaka tunasikia na hatutaki kusikia. Tunaomba tafadhali Alhamisi ya leo Bissaka, Jarrod Bowen, Jarrod Bowen, fanya yale maneno bana wewe.
Match day, the great Manchester United plays today and the whole world is happy. Yani saizi Manchester United ishaharibika. Hakuna point inatoka hapo Old Trafford. Nyinyi West Ham tushawapea onyo. Kupigwa saizi labda munju na iwe ni bahati mbaya. Yani West Ham nyinyi ni timu ndogo kwetu, kupiga labda mpige Arsenal na Chelsea, si Manchester United. GGMU, let's go. Points tatu lazima zibaki.
Oh my God! Cunha is back!
Finally, where are all you people that said Bruno was injured? What are you saying now? He starts as well. He's never injured for us. I can't believe this. Apart from Mainoo being on the bench again. This is the best lineup I could have hoped for. We are so bad.
Matimu zote ndogo ndogo zishamaliza magame zao. Saizi ni timu kubwa kucheza. Manchester United versus West Ham. The whole world will be watching. Si hata wewe mwenyewe umeona hii ni timu kubwa. Tunacheza peke yetu. Thursday. Na leo ni siku ya soko. Leo itakaa mbaya pale OT. Pale OT. Yaani sisi tumeamua tunataka kuonyesha vile game huwa inachezwa. OT. Yaani OT hakuna kutoka na point 3. Hakuna kutoka na point 3. Sisi leo mtajua who is who. Who is who? West Ham, West Ham, be warned. Be warned. Leo lazima niende na bag of goals. Juu sasa hii goals zitakuwa mzito sana. Wewe West Ham, West Ham wewe.
Jana tuliona World Champion venye walifanyiwa. Tuliona venye World Champion walifanyiwa, ilikuwa ni 3-1. Lakini nataka kuambia hivi, hii Premier League table venye imekaa manze, hii ni tamu. Hii ligi ya this time ni tamu tena sana. Yaani number 1, number 1 na number 2 na point 5. Sasa alafu kushuka hapo chini manze, point ni 2 2 1 1 2 2 1 1. Hey! This season hii ligi manze kuna venye inaweza kaa somebody from nowhere kama Manchester City kuja tuchukue hii ligi. Yaani nataka kuambia hivi, ndugu yangu anacheza leo against West Ham. Na venye nimeona akishinda anakuja 24 points. Hapo kuna Chelsea. Na Chelsea wao walikuwa number 2. Sasa hivi wako number sijui 5. Hey, ndugu yangu alikuwa sijui number 9. Akishinda game ya West Ham akuja number 4. Hey, shida ni moja. Ndugu yangu manze game tunatarajia ashinde, akuja hapo juu angalau amalize hata acheze UEFA next season. Shida ni moja, hii game anaweza kataa kushinda. Hii game anaweza kataa kushinda. West Ham anaweza amka na yeye. Niliona venye Leeds alifanyia Chelsea. West Ham pia inaweza amua hivi manze ya amka na Manchester United. Anyway, sisi hatukazii mtu, hataki mtu atushikie mtu, kila mtu ashinde game zake bana. Wewe.
Manchester United, please, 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 please. I am begging you people. First of all, Premier League, I don't like this thing that you people are doing. Every other club will finish their match, you carry us and pull us. That was how you put our match on Monday. After people finish playing match over the weekend, we played on Monday and everything beat us that Monday. Now you are putting our match on Thursday. When people are finished playing their match, what have we done? Please, man, this is just West Ham. I know I'm begging you, because the game that you are supposed to win comfortably, you will let me struggle. This is just West Ham, oh. This West Ham this season, they're not good, oh. I beg. Chelsea have lost. If we win this game, we'll be on the same points with Chelsea. The only difference will be goals. And if we can score at least 9 goals tonight, it's possible now. People know they score them. If we can beat West Ham 9 plus 10 goals, we are in the top 4. But if we cannot beat the 9 plus 10 goals, we can just do the winning. We win and we enter top 5. If we just enter top 5, leave the rest for us, the fans, please. Every player that will be playing this match, play with all your heart. Because now, Chelsea have lost. All their fans, they are praying that we should lose. Ooh, you go pray tire. We not go lose. Ooh. Please. Thank
Hii ni season mpya.
Yeah.
Hakuna timu ngumu, hakuna mkate ngumu mbele ya chai kwa Manchester United zaidi.
Manchester United inaenda kupatana na West Ham pale Old Trafford.
Yes. Unafaa useme the great Manchester United.
The great
Nitakosana na wewe juu venye unajaribu kukuita hiyo jina Manchester United.
Wacha tutumie hiyo yako. Hebu wewe sema sasa.
The great Manchester United,
Inaenda kupatana na West Ham.
The weak West Ham. Weak West Ham.
Hii game itakuwaje?
Yeah. Game itakuwa poa as usual. Manchester United tumefungua stick mpya.
Na hii streak mnaongelea daily.
Stick Nakwambia tulizima stick tukijua. Hatuko tunataka kupendana. Sasa hata tupige Everton itatusaidia nini? Everton ukipiga itatusaidia nini?
Huwezi bwana ligi by the way.
Uwezi. Sasa mimi nilikuwa nataka tuzime hiyo streak, tukianza upya. Ule jamaa kunyoa. Hapa kuja next siku nyingine.
Man United tumeona pale Lisandro Martinez is back.
Is back.
Matheus Cunha is back.
Back.
Unajua West Ham pia ni wazuri. Paqueta yuko lakini. Jarrod Bowen ako.
Ni wazuri kwa nani? Achana mambo za Ten Hag za last season. Si Ten Hag na si nani. Achana hizo mambo za nini. Sasa tuko hii ni season mpya.
Yeah.
Hakuna timu ngumu, hakuna mkate ngumu mbele ya chai kwa Manchester United sasa.
So Man ni chai lakini zingine ni mkate.
Ni mbaya. Hii West Ham itauliwa.
West Ham pia wako na very good squad, hatuwezi kataa.
Wako namba ngapi na wako na points ngapi? Kwa sababu wewe unajua venye Manchester wanataka kuingia hapa top 4 waanze Unajua Premier League ni ya nani ya hapa?
Ni player mgani?
Unajua farasi ni wangapi?
Ni nani?
Farasi ni watatu.
Nani nani nani?
Nini Manchester United, Chelsea, Manchester City.
So umesema Manchester zote mbili?
Ziko kwa Premier League.
Alafu na ile timu ya London moja.
Ipi la moja.
Ni player mgani una expect akubambe sana ashine kwa hii game ya West Ham?
Portuguese Magnifico. Bruno Fernandes.
Yes.
Assist lazima aweke.
Captain wako.
Naona ni kama ataweka bao ingine.
Tupatane full time basi.
Game itakuwa noma.
Sasa.
Manchester City kupigwa.
Na umejipeleka hapo peke yako.
Hii ni nyongolo.
Nyongolo.
West Ham ikipiga Manchester United, muniite niromboze live 1 hour TikTok. West Ham ikipiga Manchester United niromboze live. Nyinyi mnajua Manchester ni nini? Hata sitaki kuongea sana. Hiyo ni chinja huwa.
Manchester United ikipiga West Ham leo usiku, muniite umbwa, muniite umbwa times 10, kichwa kubwa times 10. Matusi yote uko nayo kwa hiyo kichwa wako ni tusi. Leo nimeallow fan yoyote akuwe wa Man U, wa Liverpool, Arsenal, anitusi umbwa jameni. Mi nawaambia, nawahakikishia, hii West Ham jameni, lazima itafinya mtu. Lazima itafinya mtu bana. Nakwambia West Ham si ilipiga Manchester United last season home and away. Leo Manchester United ikipiga West Ham, muniite umbwa tafadhali. Muniite umbwa.
Hii game nimesema ni Manchester United win or draw. Let us wait for the results. And I have some reason to tell. West Ham timu kali, Manchester United timu kali, lakini sisi kama Manchester United last game tuliweza kupoteza nyumbani dhidi ya Everton wakiwa na red card kama kawaida tu. Lakini hii hatuachili. Hii hatuachili, hii masani yale yale ya saa 5. Hii lakini game za katikati ya wiki nazo. Mimi game za katikati ya wiki sizipendi, siziamini vile sizipendi. Ai, game za katikati kwanza ile Acha tukutane after game.
Yolo, niko na jimtu hapa na jijezi lao. Niambie, mwacheza nini? Mtawezana?
Kwani sisi ni Arsenal?
Mtaweza?
Kwani sisi ni Arsenal?
Wewe wadhani sisi ni nyinyi?
Eh.
Watu wenye wanacheza game mara moja utadhani wanapewa mechi siku moja kila wiki.
Mko na Champions League ngapi?
Usijali, yaja.
Mko na trophy ngapi za Mmeshinda in the last 5 years, mmeshinda how many trophies?
Yaja, yaja, yaja. Wadhani sisi tuvaa jezi zenye za hivi.
Number 2, number 2, number 2, number 2. Kwenda huko.
Eh?
Mi sijasema na support West Ham ati juu nimevaa jezi yao zi. Ningekuwa na United pia ningekuwa nimevaa. But kila mtu ashinde game zake leo. Juu mkipigwa na hii team leo hata sisi tutawacheka. You better win today. Mi sina ubaya, si mnajua mi napendanga Man U. Man U ndo kila kitu kwangu. Man U ni content yangu. I love Manchester United. Sinanga ubaya na wao. Sasa nyinyi mnakujanga kuangalia nimesema nini kuhusu Man U. Sinanga ubaya na Man U. It's just banters. But anyway guys, usikuwe hapo hivi unaendanga kuwatch games za EPL kama una jezi. Una jezi aje? Ensure uko na jezi yako msee. Mimi sasa hapa hivi nimewaletea Zele Sports Hub. Hapa ndo tunauza majezi kwa bei rahisi kabisa. Na uzuri hizi jezi tunazideliver countrywide. Anywhere uko na ni free. Delivery ni free mahali uko. Ukwe Turkana, ukwe kwetu Nyahururu, ukwe Marsabit, ukwe Isiolo, ukwe Mombasa, jezi itakupata within 24 hours, jezi itakuwa imekupata mahali uko. Hata ukitaka jezi kama hii ya West Ham, ukitaka jezi ya Crystal Palace, ukitaka ya Man U, any jezi unataka tutaideliver mahali uko. So ensure uende kuwatch game kama hauna jezi. Ama ni aje wadau? Na leo Man U mshinde ndo at least tushikanie na nyinyi points. Unajua Man U mkishinda leo tutashikania na nyinyi points. Ni mabao tu tutakuwa tumewaacha. Anyway, kila mtu ashinde game zake. All the best to the United. West Ham United and Manchester United. Mwah.
This is the perfect Manchester United lineup against West Ham to win 9-0 and go top 4 today. That's right, you heard that right. If Manchester United and when Manchester United win 9-0 today, we go top 4 in the Premier League. And if we don't score 9, it's fine. After we win, we go top 5 in the Premier League. Oh my days, this is the best Manchester United lineup I've ever seen in my whole life. Senne Lammens in goal. Diogo Dalot keeps up the back-to-back run of games after the brilliant form he had in his last. Mazraoui in on the starting 11. Bruno Captain Magnifico Fernandes. People thought he's going to be out. Nah, he's back in. Just like Matheus Cunha, as I said in my predicted 11. Matheus Cunha will get back into the 11. Zirkzee starts after scoring a beautiful goal in his last game. Amad, of course, starts with Casemiro. Bryan Mbeumo, Luke Shaw and Ayden Heaven all start as well. A very good team for Manchester United, rotated as well at Old Trafford against West Ham. Look, we're playing West Ham. It's at Old Trafford. They're about to get relegated. We must win this game with minimum 2-3 goals. Bayindir in goal, Dorgu, Bayindir as a sub, Dorgu, Malacia, Martinez, Yoro, Mount, Ugarte, Shea Lacey at the bench as well. It's very good to see Hey, it's very good to see Yoro on the bench. I'm not going to lie, let him get his confidence slowly back up. And Martinez clearly ain't fully fit just yet to be starting.
Man U akipiga West Ham leo, mniite mbwa. Mniite hata Mutina, because let me tell you, this Manchester United si watu wa kumake deal now. Tuka make deal vizuri, ni kusapotiana. Jana naona na support Leeds. Mkafikiria yenu itafika. Hii ni West Ham ya Nuno Espirito Santo. Hii si ile West Ham ya Graham Potter. In case you don't know, this is not West Ham of Graham Potter. Anaitwa Nuno Espirito Santo. Leo mimi niko sure bet. Ni ile tu najua Manchester United leo ni kichapo na wanapigiwa kwao. Hapa hata draw hakuna. Tupatane hapa saa 5. Mtasema niliwaambia.
Yesterday, Chelsea lost against Leeds United because our coach Enzo Maresca underestimated this team Leeds United. Hadi mkatucheka, mlikuwa macho, mmedhani sisi tulikuwa tumelala. Let me tell you, today Manchester United is playing against West Ham United. Chelsea lost against Leeds United, and today Manchester United is playing against West Ham United. We are friends of West Ham since 1960. Win today. Win today kama hamtaki tucheke. Niliwaambia whoever laughs last laughs the best. Sasa ni mimi na West Ham. We are friends of West Ham since 1960. You better win guys. You better win. Mlitucheka, mnadhani tutakuwa tumelala? Hiyo saa 5 hata waweke game saa 5 saa 6. The last time Manchester United iliweka game saa 6 ya usiku, walienda wakacheza na Everton, wakapigwa na mtu 10 na ilikuwa usiku. Hata leo hatulali, hata leo ninajua. Walipigwa na timu yenye ilikuwa na mtu 10. Hata leo sisi kama West Ham lazima tushinde. Guys, hebu ingia kwa hiyo link kwa hapo kwa bio. Ekelea West Ham kichwa. It's West Ham kichwa, lazima ishinde. Friends of West Ham, timu ya London lazima ishinde. Na nawaambianga hii West Ham ni kubwa kushinda Arsenal. Kwa nini? Juu iko na kikombe ya Europe. Ingia kwa hiyo link kwa hapo kwa bio, ekelea West Ham kichwa. Tumia promo code Ashani13. Kwani iko nini? West Ham leo lazima ishinde. Wekelea kila kitu hapo leo. Kwani iko nini? Sisi ni friends of West Ham. Ai.
Utapata bado kuna mafansi wengine wanasema Manchester United itapigwa na West Ham. We, are you normal? Uko sawa? West Ham si shida ya Man U. Man U itawin hiyo kitu na tutawin 2-0 today. Ha? So kama uko hapo unafikiria ati West Ham venye itapiga Man U, amuka, unaota. Ha? Man U itawin hii game ya leo. Kuna mashabiki wengine wako na roho ngumu, bado anaona Man U itashindwa. Guys,
Watu wangu wa Manchester United, after Manchester United kudismantle Crystal Palace pale Selhurst Park, atunasikia tena tumepewa West Ham pale Old Trafford. Nataka niwaambie that is waste of time. Hao watu wanatuwastia tu time. Kuna players to watch pale West Ham. Tunawajua kama kawaida, lakini hakuna kitu wanaweza fanyia Manchester United. Si unajua tuko na Falkback, eh? Tuko na Jarrod Bowen na tuko na our former Manchester United player, our former player anaitwa Aaron Wan-Bissaka. Kwa upande wa Manchester United nasikia The Butcher amerudi. Butcher ndio akirudi ni mapanga le. Eh? Tuko na Matheus Cunha. Tuko na kijana wa bunduki. Anaitwa Joshua Zirkzee. Na tuko na kijana Bruno Fernandes, kijana wa assist. Nataka niambie watu wangu, hii game nayo itakuwa noma. Juu pale Old Trafford lazima tuendeleze 6. Tulianzisha mpya na lazima iende mpaka hata 20. Watu wangu, sio kwa message mniambie kati ya Manchester United na West Ham. Nani anamba leo siku? Si mimi najua ni Manchester United. Kuna kitu, hakuna timu nyingine inaweza piga Manchester United hii. Hakuna. Hakuna.
Leo nayo Manchester United wakishinda West Ham tunawaachia Premier League ile tu roho safi juu. Hebu imagine watakuwa juu ya Chelsea. Chelsea wanaenda chini ya Manchester United for the first time this season. Chelsea una kifua yao na kujipiga kifua yao, wataenda chini ya Manchester United. Na sisi kama Arsenal tumeamua Chelsea wakipiga West Ham leo tunawaachia Premier League roho safi. Juu sasa ni nani wengine kama si Manchester United watabeba Premier League this season?
Tamla, Tamla, unaenda wapi na kesho uko na game?
Game gani tena jameni?
Si Man U na West Ham.
Sasa Manchester sasa hii Manchester WWW ndio unaniambia West Ham. Hiyo timu gani unaniambia ati West Ham?
Eh.
Si Lisandro Martinez amerudi aka Butcher.
Eh.
Si amerudi. Sasa Manchester ipigwi ni Mount yako fully fit.
Eh. Eh.
Matheus Cunha si yako.
Ako.
Bruno Fernandes yako.
Ako.
Sasa ni unaniambia West Ham kitu gani? Bruno Fernandes lazima afunge.
Bryan Mbeumo kwanza hajafunga for the last time. Hajafunga. Sasa Manchester ni mbaya. Sasa Manchester hatupigwi sasa. Nataka kuambia hivi sasa mchill. Mrelax watu. Juu sasa Manchester kupigwa, labda tupigwe tu na mahakama. Hata mahakama inaogopa. Hata unajua mahakama inaogopa hata kutufunga juu Manchester sasa haiwezi fungika. Hauwezi funga Manchester sasa hii. Nataka kuambia hivi mrelax. Hata ndio maana umeona Manchester imekuwa day yake specific. Imewekewa siku yake specific. Special for Manchester United. Hatuchezi na timu zingine ndogo ndogo. Tumewekewa siku yetu hapo. Ndio tunacheza na West Ham. Hata kuambia hivi mrelax. Juu sasa Manchester hii yangu sasa hii. Hii Manchester moja sasa hii. Hii haipigwi. Sasa hii Manchester ya sasa hii ni kutua na ni kuanza tu streak za Queen. Ni kuongeza tu streak za Queen. Sisi tulianza streak yetu ya Queen na Crystal Palace. Ati tupigwe. Sasa Manchester ati West Ham ipige Manchester gani? Hii Manchester sasa hii ni mpya. Manchester hii hatujui hata shida ni gani. Shida ni hatujui. Ni ku attack tu na kuua. Hata kwambia hivi hatuwe ukuje ukazia Manchester United sasa hii moja ati ipigwe na West Ham jameni. Ukazie Manchester moja ati tupigwe na West Ham jameni. Na hata tujui ni bao ngapi tutafunga, hata tuseme ni bao. Juu itakuwa mbaya huko. Itakuwa mbaya. Pray for West Ham. Pray for West Ham wakuje tuna magunia za mabao. Juu sisi Manchester we don't joke. Hatutaki wewe.
Iko ni ati hatujui nani atatufungia. Leo hata hatukuwa tunataka kuwin dhidi ya West Ham, lakini venye Chelsea alipigwa jana na Leeds, tumeamua tu win ndio tukue na points 24, tukue tumetoshana na the world champions. Anyway, hiyo sio point yangu ya maana. Nataka kuambia hivi mafans wa Manchester United, leo si bao tano tu, leo tunataka tufunge ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Alafu nipitie hapa Rovine Sports Arena niseme bana, jezi yangu ya away siniandikiwa hapa Ask West Ham. Kawaida tutakuwa tumewapiga bao 6-0. Ikuwe nikivaa hapo mnaona tu.
Rais wewe unatupima, Rais Ruto. Unasema tuoe tuoe kama muda umepita. Sasa sisi tunaenda 45 na ndoa ilitukataa. Mtu ataona hizi makazi unawekea vijana. Unataka tu kila kijana Kenya akuwe masonry, akuwe sijui plumber, akuwe mtu electrician. Utaoa bibi na kiuno yako inapotea kwa mjengo. Hapana rais, na maisha ni ngumu. Hatuowi.
Hotter than the rest. Better than the rest.